Kaunti ya Lamu imetangaza hali ya hatari ya janga la njaa kufuatia ukame unaoendelea kushuhudiwa. Kiangazi kimesababisha mimea kukauka mashambani na kuacha wakazi zaidi ya 20,000 Lamu wakihitaji msaada wa dharura wa chakula. Mimea ikiwemo mahindi, mtama na mimea mingine imekauka kutokana na kiangazi cha zaidi ya mwaka mmoja. Na kama anavyoarifu Rahma Rashid, hali hiyo imeongeza mizozo kati ya wanyamapori na binadamu.
Na kufuatia kiangazi kikali kinachoendelea kushuhudiwa kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa, kaunti ya Lamu imepelekea baa la njaa kushuhudiwa, ambapo kufikia sasa zaidi ya wakazi 20,000 kaunti ya Lamu wanakabiliwa na baa la njaa. Ni hali ambayo imepelekea viongozi wa kaunti ya Lamu, ikiwemo viongozi wa serikali ya kaunti, viongozi wa serikali kuu pamoja na mashirika kuwa na kikao cha dharura ili kulijadili swala hili, kuona vipi wakazi hawa 20,000 watakavyosaidika. Pengine tuweza kuungana nao wadau hawa ama viongozi hawa ambao wamekongamana kwa siku ya leo.
Tulikuwa tumepata habari ya ile assessment ambayo tumefanya ya mvua iliyoonyesha katika kaunti ya Lamu. Tumepata kwamba mvua iliyoonyesha mwaka huu katika ile mvua ndefu ambayo inaitwa long rains ilikuwa pungufu sana, 67% upungufu wake kuliko ile mvua ya kawaida. Kwa hivyo tuna deficiency ya mvua kwa 67%. Kwa sababu hiyo, asilimia ya nyumba zile households 50% ziko katika hatari ya ukosefu wa lishe muhimu kwa mwaka huu. Tunavyozungumza, mmea mkubwa ambao ni mahindi umeathirika na kufikia sasa hatutarajii kuvuna hata tani 2.
Ni kuwajulisha kwamba katika Lamu County ni mmoja wapo ya zile kaunti ambazo sasa tuko kwa disaster na tunahitaji usaidizi wa dharura, kwa sababu sasa hii ni hali ambayo sisi hatukutarajia.
Katika kukadiria kwetu tumeona hili hali ni hali mbaya kabisa ambayo imefika kiwango ambapo tunaweza sema hili limekuwa ni janga. It's an emergency situation that may require immediate intervention by all the authorities that are concerned. Hapa hakupatikani nyasi pali popote. Kwa hivyo vile inavyoendelea hivyo, unakuta wakulima, wafugaji, mizozo imezidi, wafugaji kwa wafugaji bado wanang'ang'ana malishoni kule. Kwa hivyo katika ile tunaona interventions ambazo tutafanya pia itaweza kuwa zaidi ya kuwapatia wanyama maji, itakuwa pengine na haja ya kuwaletea pia chakula.
Naam, ni kama tulivyoweza kuwasikia viongozi hawa wakiongozwa na kamishna wa kaunti ya Lamu Bwana Irungu Macharia, ni kwamba kaunti ya Lamu imetolewa kwenye orodha ya zile kaunti ambazo zimeathirika na baa la njaa, lakini kutokana na wao ni kwamba Lamu pia inapaswa kuwa kwenye orodha hii ya kaunti zilizoathirika na baa la njaa, kwani kufikia sasa mazao shambani wakazi hawajavuna chochote na wala hawatarajii chochote kuvuna, na hali hii inatarajiwa basi kuendelea hivi hadi mwezi wa 5 mwaka ujao. Basi hivyo basi wameitaka tu serikali ya kitaifa kuona kwamba wanaiweka Lamu kwenye orodha ya usaidizi wa janga la njaa.